Wanafunzi wanaotarajia kuhitimu kidato cha nne mwaka huu katika shule ya sekondari Presbyterian iliyopo manispaa Morogoro wameahidi kufanya vizuri katika mitihani yao kutokana na maandalizi mazuri ambayo wameyafanya wao wenyewe kwa usaidizi wa walimu wao. Hayo wameyasema katika mahafali ya 18 yaliyoenda sambamba na maadhimisho ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa shule hiyo mwaka 2003.
Mwaka 2023, na siku hii ya leo tunafurahi kwa sababu hata pia shule yetu tunatimiza miaka 20 tangia yaanze 2003. Na kama form 4 tunaahidi kuwa tutafanya vizuri katika mitihani yetu ya NECTA kwa kupata daraja la kwanza na la pili tu kwa girls na boys. Kutokana na mafunzo ya walimu waliotufundisha, wametufundisha vema na tumejipanga vema baada ya kumaliza hapa form 4. Wengi wao wanatarajia kwenda kujiendeleza na masomo, lakini wengine wanatarajia kwenda kujiendeleza na biashara tofauti tofauti, lakini tumejiandaa vizuri.
Sisi kama wana Presbyterian tumejiandaa vyema kwa walimu wetu na miundombinu yetu hapa shuleni. Tuna maabara nzuri, madarasa mazuri, maktaba nzuri ambayo inatuwezesha sisi kama wanafunzi na imetupa mazingira mazuri ya kuweza kujisomea, na tunaahidi mwaka huu sisi kama kidato cha 4 tutatoa daraja la kwanza na la pili kwa wasichana na wanaume.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Mwalimu Nicholas Kalungwani amesema kuwa mahafali ya mwaka huu yanafanyika bila ya kuwepo kwa mwanzilishi wa shule hiyo ya kiseminari marehemu Mchungaji Lee, ambaye maono yake yalilenga kuwaandaa wahitimu wa Presbyterian kwenda kuwa viongozi bora katika nchi ambao watakuwa na hofu ya Mungu katika kuwatumikia wananchi.
Shule hii ilianza ikiwa ni maono yake. Yeye alikuja kama missionary hapa Tanzania mwaka 1993. Wakati huo kulikuwa na uhaba wa shule za sekondari, kwa wanafunzi wengi walikuwa wanakosa nafasi za kuendelea. Yeye akawa na maono ya kuanzisha shule kwa ajili ya kuwasaidia vijana wa Tanzania. Kauli mbiu ya shule yetu ni fanya yote kwa utukufu wa Mungu, ambayo inatoka Wakorintho wa kwanza 31b. Tunafanya hivyo kwamba kila tunachofanya tuone, je, kinampendeza Mungu, kwa sababu yeye ndiyo muumbaji wetu. Kwa hiyo tuone mambo tunayofanya ni kwa ajili ya utukufu na sifa yake. Lakini maono ya kuanzisha shule hii ilikuwa ni kuwasaidia wahitimu ambao watatoka hapa wawe ni viongozi bora wa Kristo wa Tanzania. Kwa kiongozi bora Mkristo ni sehemu yoyote, iwe ofisini, iwe nyumbani, awe kiongozi wa kiroho, uongozi wake au majukumu yake yawe yanamtegemea Mungu katika kufanya kazi zake.
Aidha, mkuu huyo wa shule ameelezea changamoto ya upungufu wa wanafunzi wanaojiunga na shule hiyo, huku akiwataka wahitimu hao kwenda kuwa mabalozi wazuri katika kuitangaza shule hiyo, huku pia mmoja wa wahitimu wa shule hiyo miaka iliyopita naye akatoa neno kuhusu shule hiyo.
Kuhusu taaluma siwezi kusema tumepata changamoto. Sisi hatuna changamoto ya taaluma. Masomo wa matokeo yote ni mazuri. Wanafunzi wote wanapofanya mitihani wanapata division 1, division 2, wachache division 3, na wote inapofika kwenye selection ya kwenda A level na vyuo vya kati wote wanapata nafasi. Kuhusu swala la matokeo hatuna changamoto. Changamoto kubwa ambayo sisi tuko nayo ni kuhusu idadi ndogo ya wanafunzi ukilinganisha na miundombinu ambayo ipo. Kwa hiyo bado tuna uhitaji wa wanafunzi. Hiyo ndio changamoto yetu ambayo inatusumbua.
Kwa majina ninaitwa Jones Leonidas Brandes, ni miongoni mwa wanafunzi wa kwanza kabisa katika shule ya seminari ya Presbyterian ambapo tulianza mwaka 2003 tukamaliza 2006. Ya Presbyterian imekuwa ni sehemu ya baraka kwetu sisi, kwa maana tumeelewa vizuri mahali hapa, tumefundishwa vizuri kwa kweli. Tuko wengi sana ambao tumemaliza mahali hapa, lakini leo tumekuja kama wawakilishi. Presbyterian ni mahali salama, pazuri ambapo kabisa ninaamini wazazi wakileta watoto wao watafundishwa vizuri. Elimu, maadili na hata zile tunasema extra curriculum ambayo inamfanya mtu au mwanafunzi akishatoka hapa awe ni mtu sahihi katika jamii.
Rajab Mokiwa, Moka Media.